Kupigia kura katika eneo bunge la Kibra vimeshuhudia idadi ndogo ya wapigaji kura huku uchaguzi mdogo ukiandaliwa kwenye wadi zote tano. Hata hivyo, licha ya idadi ndogo ya watu, vurugu na rabsha zilishuhudiwa katika vituo mbalimbali huku uhongwaji wa wapigaji kura ukisheheni.
Mapema Alhamisi na wakazi wa Kibra wakajitosa ulingoni kuweza kumchagua mbunge atakayewawakilisha, kila mfuasi akipania kumchagua kiongozi wake katika wadi zote tano zilizoko katika eneo bunge hilo. Wapigaji kura zaidi ya 100,000 wakisajiliwa katika vituo mbalimbali za kupigia kura, idadi ya waliojitokeza ikikadiriwa kuwa ndogo katika vituo mbalimbali, hususan katika kituo cha kupigia kura cha Ayani katika wadi ya Sarang'ombe, idadi ya watu waliojitokeza ikidhihirika bayana. Moja kwa moja tukafululiza hadi katika kituo kingine katika wadi ya Makina na taswira ikawa ni ile ile, wapigaji kura wachache, lakini hilo likawa sio jambo, wanasiasa kuwaonga wapigaji kura ikibaini taswira kamili. Mambo yakageuka na kuwa karaha kwa jamaa mmoja aliyepatikana akiendesha shughuli ya kuwashawishi watu kuweza kumpigia kura kiongozi fulani. Chama cha ODM ambacho kinajivunia ufuasi mkubwa eneo bunge la Kibra, viongozi wake wakijitokeza wazi kulalamikia suala la wapigaji kura kuweza kulishwa ongo. Kulingana na chama cha ODM, wapinzani wao Jubilee ndio chanzo cha urushwaji unga wapiga kura.
A group to desist from bribing people. Election is not about money. Election is not about bribing people. You can import supporters, you can import youths the way you do, you can do anything. But voting can only be done by the bona fide residents, registered voters of Kibra. We know there are people running around with bags of... I've just met Nixon Korir here. I've given him a warning. I've told him we are watching you keenly. And he told me he has returned the money back to the owner. So we are watching him very keenly. He has just told me now that nimerudishia pesa mwenyewe.
Idadi ndogo ya waliopiga kura ikizua wasiwasi miongoni mwa chama cha ODM, kwani wanapania kutetea kiti ambacho wamemiliki kwa miaka mingi licha ya upinzani mkali kutoka kwa chama cha Jubilee.
The voter turnout has been low as per the norms of the by-elections in the country.
Katika kituo kingine cha kupigia kura cha DC wadi ya Makina, taswira ikawa ndio ile ile, lakini hapa mambo yakachacha. Utoaji rushwa kwa wapigaji kura ukazua vurugu na rabsha, huku aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale akipata tabu kutoka kwa vijana waliojawa na ghadhabu. Mawe na makonde yakabaini taswira kamili, huku akilazimika kuyakimbilia maisha yake. Ghafla tu katikati ya rabsha, vikosi vya usalama vikatua ili kupoesha hali ya taharuki ambayo ilikuwa tayari imetanda. Usalama ukiimarishwa kila upande, maafisa wakiwa wamejihami kikamilifu.
Largely, we can say the general conduct so far has been impressive. But as observers, we are also checking on the preparedness of IEBC. As you are aware, in 2017, the presidential elections were nullified, and the repeat elections had one of the main opponents boycotting. So as Kenyans, we've not been in a position to confirm whether IEBC is truly prepared.
Uchaguzi mdogo eneo bunge la Kibra umewaleta pamoja wagombeaji 24 huku kila mmoja akijitosa kuvuna mbivu au mbichi. Usalama ukiwa umeimarishwa pande zote, huku maafisa wa usalama wakisalia kushika doria hadi tamati pale mbunge wa eneo hilo ataweza kuchaguliwa. Chris Sambu, Runinga ya KU.